Asante sana kutoka studio bwana. Leo hii kwanza ncheke Mchaga Kishumundu Baba Solomoni. Leo nimepata nafasi adimu sana, nikisema adimu adimu sana sana, Mchaga wa Kishumundu. Bwana, ukimsikia Mchaga wa Kishumundu ujue kuna issue fulani, kuna mambo fulani tunayafanya. Mimi leo huku nipo maeneo nimetulia, nimemkamata msanii, mwimbaji, nikisema msanii tofauti, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Nikisema mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania ataenda kujitambulisha yeye ni nani na anaishi wapi na anatokea wapi. Bwana, karibu.
Nashukuru sana kaka. Mambo vipi my brother Kiwewe?
Namshukuru Mungu na kama unavyoniona mambo yanaenda. Jitambulishe jina lako ili watu wapate kukufahamu, wewe ni nani na unafanya harakati gani hapa mjini?
Kwa majina naitwa Frank Jamrack, ni mtumishi wa Mungu na wa muziki wa nyimbo za Injili Tanzania. Napatikana maeneo ya Mbezi Beach na Makumbusho Tanzania.
Okay. Watu wanataka kufahamu sasa, uwaambie kidogo, yani watu wasikie nipo na nani, mwimbaji gani wa nyimbo za Injili Tanzania.
Nasema umenishangaza Yesu, hey, shangaza Yesu. Ni kweli umenishangaza Yesu, hey, shangaza Yesu. Nasema umenishangaza Yesu, hey, shangaza Yesu. Angejali elimu yangu huyu Yesu nisingestahili.
Bwana we.
Angejali na mali zangu huyu Yesu nisingestahili.
Hapo.
Angejali uzima wangu huyu Yesu nisingestahili. Oh. Yeah.
Asante sana msikilizaji, sasa hivi kashakumbuka wimbo wako.
Yeah.
Bwana, kipindi kinaitwa Mwanga wa Maisha, lakini segment inaitwa Mjini Shule.
Yeah.
Tunaangazia kwa wale watu ambao washaingizwa mjini, wametapeliwa, yani wakatapeliwa mpaka wamesema wametapeliwa tena.
Yeah, yeah.
Bwana, kwako ipoje? Story ipoje kwako wewe? Maanake tumekutafuta ili msikilizaji akae hapa na ajifunze kutokea kwako wewe.
Mjini mwanangu hapa bwana.
Mjini shamba.
Mjini shule. Mjini shule. Yaani shamba watu wakalime, lakini mjini shule bwana. Mimi bwana nilidunduliza dunduliza vijihela vyangu, nikasema bwana nahitaji usafiri.
Unamaanisha ndinga.
Ndinga, umeona bwana. Wakati huo sasa nikapewa connection na mwanangu mmoja, nikaambiwa bwana kuna mshikaji wangu mmoja kanyooka sana, ukifanya naye biashara huyo nini kila kitu kinaenda sawa. Jamaa akaniambia mwanangu, njoo tuchague gari. Tukaenda pale Shell ya Puma Mbezi Beach kama kawaida saa 1 kwenye kofi, tukakaa na laptop yetu tukachagua gari Subaru Forester.
Forester hiyo, watoto wa mjini, vijana kama nyinyi mnakuwa na mandinga makali.
Turbo, balaa.
Ikawaje sasa?
Tukachagua gari tukailipia nusu bei. Sasa mimi sikujua bwana, kumbe yule jamaa ana madeni kibao, anadai, alikuwa anadaiwa kama milioni 600, sawa, za Kitanzania.
Milioni 600 za Kitanzania.
Sasa ile hela ambayo nimetuma mimi akuagiza gari, akawa amehamishia kipindi, kampunguza mtu mmoja kati ya wale wanaomdai. Baadaye imepita miezi miwili, akaniambia gari yako imefika, inabidi umalizie pesa. Hapo ndo anawashiwa moto na watu wanaomdai.
Na wewe gari ambayo wewe ulikuwa umeagizia ni kutoka Japani moja kwa moja ama hizi used ambazo zipo Tanzania hapa hapa?
Japani moja kwa moja, kwa sababu Japani si unasubiri mwezi mzima, siku 21 gari inapakiwa inafika. Kwa hiyo nikawa nimeiagiza pale gari, naambiwa gari imefika sehemu fulani, mpaka meli ya kutrack nikapewa. Kumbe gari inayokuja hamna meli, hamna nini.
Kwa hiyo ulipewa meli fake ambayo inakuja Tanzania,
Ambayo inakuja Tanzania. Nilipewa meli ya mizigo ambayo inatokea Guangzhou, China.
Guangzhou, China. Na tukiangalia sana waagizaji wa magari mengi wanatoka Japani.
Yanatoka Japani.
China sidhani kama ni machache sana, si ndio?
Machache sana sana.
Kwa hiyo meli feki umetumiwa.
Meli feki nimetumiwa na itrack ile meli, kwenda kuitrack ile meli nikaambiwa mbona hii ni meli ambayo inaleta mabeli ya nguo.
Ya nguo, mitumba tu mjomba.
Hamna gari inapakiwa huku, hizi ni nguo, ni mitumba tu inakuja huku. Nikachanganyikiwa. Basi wakati napambana nikapigiwa simu na jamaa mmoja, bwana uko wapi dogo, tuna shida na wewe, tumemkamata mtu mmoja kwenye listi ya watu waliowatapeli na wewe upo. Nikasema nimetapeliwa tena. Bwana jamaa tuko naye wapi? Tuko naye Kagera, Magomeni Kagera. Tumemkamata Tanga, kwa hiyo tumemleta Kagera. Kuna mwanajeshi mmoja alimtrack Mtwara, ndo tumemshika. Nikasema nimeshaisha.
Nikaenda nikafungua kesi, nikatoa ile miamala yangu. Jamaa kweli nikaenda, jamaa anapokea simu kama kawaida. Nikamwambia mwanangu, mbona umenipiga? Akaniambia mwanangu, ni matatizo tu, hii ni dunia. Kwa hiyo mimi sikukuagizia gari lolote, nilikuwa napunguza tu madeni, lakini na wewe pia nitakulipa. Nikamwambia utanilipa vipi? Akaniambia mimi nitakulipa, nina wateja nitakulipa. Siku hiyo siku tunaenda Oysterbay pale kuangalia mkeka, watu wanamdai. Yani tulikuwa ni watu kama ni kama kakikundi kanachotaka kufanya maandamano, unajua eh?
Watu wangapi walikopo hapo polisi?
Pale polisi walikuwa watu kama 80.
Wote wanamdai mtu mmoja.
Wanamdai mtu mmoja. Kwa pale nilivyoona tu nikajiongeza, nikasema da, basi nimeshapigwa ndugu yangu. Ngoja tu niangalie ustaarabu mwingine basi. Katika hela alizonilipa jamaa alinilipa milioni 3 chini ya milioni 29.
29. Jamaa sasa mpaka hivi sasa anasemaje, au ushawahi kuonana naye ama imekuwaje?
Jamaa alipata matatizo, aliumwa figo, akalazwa, akaja akatoka, baadaye akaenda Lubumbashi. Sasa hivi anafanya kazi Zambia, anawasiliana naye, ananiambia mwanangu, sio kwamba sikulipi, nitakulipa mshikaji wangu, nisaidie tu mimi, napambana, kila nitakachokuwa nakipata na kutumia. Kwa hiyo ndio hivyo tunavyoishi. Umeona?
Sasa wewe pesa zako zile, je, umezisamee moja kwa moja? Maana pesa nyingi ambazo zipo mikononi mwake umesamee ama imekuwaje?
Siwezi kusema nimesamee kwa sababu tuna mawasiliano. Mimi nilimwambia anachokipata ananitumia, kwa sababu tunajua pesa, ukiwa una pesa na pesa inahitajika wakati ambao una uhitaji. Kwa hiyo ukiwa una pesa, ukipata hata kidogo ambacho anakutumia kinasaidia kuliko kutokukaa empty kabisa. Yeah.
Kwa hiyo sasa wewe kama mwimbaji wa nyimbo za Injili na jamaa anafahamu kwamba wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Anajua.
Kwa hiyo kamtapeli mtumishi wa Mungu.
Nikaingia choo kibaya sana.
Kwanza tucheke hapo.
Ni balaa.
Kwa hiyo anafahamu kwamba kamtapeli mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania.
Yaani anajua kwa sababu mwisho wa siku alikuwa ananiomba msamaha sana, mwanangu nimekukosea, nisaidie tu. Yaani usiniwekee chuki na kinyongo, nisaidie tu nimalize haya mambo, mimi na wewe tutakaa sawa. Kwa hiyo tumeendaenda hivyo, lakini Mungu anasaidia, akipata chochote anatuma hivyo hivyo yani.
Sasa jamaa yupo Kongo, umesema huko ameenda Kongo. Na Kongo anafanya issue gani?
Yuko Kongo. Kongo kule anafanya kazi za usafirishaji, wanasafirisha mazao, wanasafirisha vitu vingi. Kwa hiyo anapata, anaokota, anatuma hivyo. Yeah.
Sasa unatoa sasa ushauri gani kwa vijana ambao wanakutana na watu kama hawa na wanahitaji mizigo, ambao wanasema toa pesa tukuletee mzigo kutoka Guangzhou, kutoka Japani, kutoka wapi? Wewe wito wako na ushauri wako ni nini sasa?
Yaani mimi ninawasa vijana wenzangu, wanatakiwa wahusike na makampuni. Unajua kampuni haifilisiki. Ukihusika na kampuni ukawaagiza gari, hata ikitokea labda pesa yako imepotea, wana namna ya kukufidia kuliko watu binafsi. Watu binafsi, na ukienda Oysterbay pale kesi za watu wanaoagiza magari ni nyingi kuliko hata kesi za wizi. Ni nyingi sana, matapeli ni wengi mjini shule, mjini unatakiwa usiingie kichwa kichwa yani.
Mjini usiingie?
Usiingie kichwa kichwa. Unatakiwa ukae na watu ambao wamekutangulia, ujue njia na mifumo watu wanaishi vipi. Hautapigwa. Lakini hivi hivi ukiingia kumwamini tu mtu unapigwa. Umeona, mimi nilipigwa milioni 29 na katika milioni 29 nilipata milioni 3 tu.
Milioni 3.
3 tu.
Pesa nyingi zipo kwake jamaa.
Yeah.
Sasa ikitokea jamaa amesikiliza interview hapa hii ya mjini shule na ameamua bwana, jamaa kumbe nimrudishie pesa yake bwana. Anaamua sasa kukutafuta na kukurudishia pesa zako, upo tayari kuzipokea?
Mimi niko tayari kupokea pesa, mimi siwezi kuikataa kwa sababu si jasho langu lile, sijaua mtu. Lazima nipokee. Yeah.
Kwa mitandao ya kijamii unapatikana vipi katika mitandao ya kijamii?
Mitandao yangu ya kijamii inapatikana kwa jina la Frank Jamrack, YouTube Frank Jamrack, Twitter Frank Jamrack, Facebook Frank Jamrack, unanipata. Yeah.
Tumalizie sasa na kibao kingine ili tukafunge mjini shule hapa, turudishe matangazo studio.
Yeah.
Ukumbi ni wako huo.
Haina shida. Yesu, wewe ni mzuri zaidi ya kila kitu, pia wewe ni msafi na ni mtakatifu. Na surrender na inua mikono juu, still wanna give you the glory honor to you, yeah. Mimi ni nani nisiabudu mbele zako, ndege samaki na sujudu mbele zako. Baba, mimi ni mtoto wako, uliniumba Yesu mimi kwa maarifa yako. When I shout energy you say mame vibes silo one time energy you say mame vibes silo. When I shout energy you say mame vibes silo one time energy you say mame vibes silo.
Asante sana. Kibao kikali sana eh. Tunasema kibao lakini tunaita wimbo ambao unatubariki sana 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 sana. Bwana, ulikuwa na mimi Mchaga wa Kishumundu katika Mjini Shule. Leo tulibahatika kusikia story hiyo. Jamani vijana tuwe makini hapa mjini hapo unaambiwa ukimuona ngedere ujue kafugwa. Usimuone ngedere mjini ukasema mtu kafugwa sio hamna. Kwa hiyo kifupi vijana tujifunze, tumesikia story tujifunze. Tunavyoagiza agiza vitu tuwe makini tunapoagizia vitu, tuende kwenye makampuni husika, tuende pale tuagizie, tuandikishe mikataba, tuhakikishe mandinga yetu yanafika. Milioni 29 zote zimekwenda, kambulia tu milioni 3. Bwana, mjini shule, shamba shamba kilimo. Mimi narudisha matangazo studio paka wakati mwingine, bye.